Imefunguka. Hebu kwanza tingisha kichwa hivi na mbeka unasikia kitu hapa juu.
Nasikia.
No? Hakuna kitu hapo.
Nasikia.
I'm sure hata ukiweka kichwa hivi hizo macho sitengea uko na juu.
Na nasikia maisha yangu.
There is nothing here, hauna akili.
Kwenda wewe, hata hakuna kitu ya maana. Mwanaume aliumbwa sweat.
Huyu ndo nilikuwa natumia do.
Kwani aliumbwa kae?
Huyu ndo natumia do. Ukiai nikuta na msichana mtu nimesimama mahali boys. Walai mniue.
Na mimi Mungu anisaidie, nisaitaka mwanaume kama huyu.
Walai tafuta mbogi mnikate tafuta mbogi mnikate tu maviboko hadi nianguke maze.
Sasa imekuwa mwanaume kama huyu.
Mkiai nikuta nimesomesha dem story ya mapenzi.
Ah, kimwanaume.
Walai mni mad show.
Vile mimi naishi, mnataka kuona nini ingine?
Mwambie tu show. Ha?
Unaishi wapi? Nyumba iko wapi?
Niko kwa nyumba.
Oya, I am very sure tukienda pige.
Hey.
In fact hizi vitu na oya bro, check with all due respect bana oya. Huyu ni nani wako?
Tulia, tulia, tulia Monta, tulia Monta, tulia, tulia.
Ni nini unashinda unapiga gada hapa hivi? Hakuna oya, acha kunishika bro, usinishike.
Kiingia sasa hata tukae tu kwa uzuri tuongee.
Tulia tu Monta, tulia. Sawa.
Usinishike man. Acha kunishika.
Wacha basi tuongee, tulia Monta, tulia Monta, Cuzo, tulia.
Acha kunishika. Nimesema acha kunishika boys.
Kandi, tumeongea na husband yako kwa
Usinishike.
Hapa hakuna kuongea.
uzuri.
Acha kunishika boys.
Na mimi
Uzuri.
It's not fair manze.
siongei na yeye.
It's not fair bana on any grounds bana. Hii hata kuna vile mtu anaweza jitetea. Ile dote nimekuwa nikituma hakuna hata progress moja inaonyesha ati ndio imekuwa ikifanya kitu hapa. Angalia vile ameparara in the first place. Huyo anakaa mtu mwenye ako na pesa hata wewe ukimwangalia vizuri anakalia mtu ako na do.
Ni kama hata hii pesa kuna mahali inaenda.
Amekataa kunionyesha mtoi, mimi ndajuaje afya za mtoi wangu?
Hello Honest Family, mambo poa.
Ndajua hata kama mtu wangu ako ndajuaje kama my kid is alive.
Hope mko poa pia nyinyi. This is Faith and tuko hapa na Monty na Alan. So tumekuja kutafuta Kandi. Daktari alitupea direction because Kandi tumejaribu kumfuatilia airport, alikuwa ameshatoka. So tumeongea na daktari, daktari ameniambia tukuje hapa kwa hii soko na hatujampata. So nimefikiria tupigie daktari tena ili daktari atuambie tutasaidika aje because masaa imeisha, kuna kuwa jioni. At least tusikie daktari atatusaidia aje. Hello daktari, kuna makelele kidogo, sijui kama utanisikia.
Sikiza kwema.
Oh, tuko hapa nje daktari.
Hivyo
Tumefika kwa soko, tumepata kumefungwa
hivyo
na majirani tumewauliza kama wamemuona, wamesema alikuwa hapa na amefunga na ametoka, lakini muda kidogo umepita.
toke hapo,
Ndio,
nipo hapo tu kwa soko.
ndani ya soko.
Hivyo kuna nyumba mbili
E, nyumba mbili, kuna nyumba mbili.
ya mabati.
Ndio.
Mfika hapo kwa mabati, yupo hapo.
Sawa, yenye iko na mabati juu.
Hivyo
Sawa sawa.
hivyo endeleeni.
Sawa daktari, natumai tutampata kwa sababu huku sokoni kabisa kumefungwa. I think director pia anaweza onyesha viewers mahali tumepata wamefunga.
Ndivyo kumefunga, lakini ni mawazo tu.
Oh, ni sisi anajifichia.
Ndivyo, lakini mtampata.
Sawa, asanti daktari.
Ndivyo, kuna wanawake wawili wameketi hapo.
Wanawake wawili. Oh, nimeona.
Pale.
Ndivyo
Sawa, daktari anasema ni hapa ndani ya soko, so hatutatoka nje. Twendeni tukamwangalie. Sawa, asanti daktari.
ndivyo, nitarudi maana niko na kazi, lakini kuna magumu ambayo yanamwandama huyo msichana.
Ndio. Msichana Kandi, mambo magumu aje, unaweza tuelezea ama pengine utakuja tusaidie?
Ndivyo nitakapokuja nitaeleza.
Ndio,
Ndivyo nitakuwa nishafanya kazi yangu, nitakuwa nishamaliza.
ndio,
Ndivyo nitawaeleza, nendeni mkafika hapo.
ndio.
Ni sawa, hamna shida.
Asante daktari, wacha tufike. Kuna kaa kuna majani huko. Lakini oh, sawa, lakini naona ndio kuna wamama wawili hapa wametulia tu na mtoto, wameshika mtoto.
Ndivyo ni hapo tu. Ndivyo wapite kidogo.
Ndio. Aya, asante, wacha tumwangalie.
Sawa, hamna shida.
Aya, asante. So Monty, daktari amesema tumwangalie tu hapa kwa hii nyumba. Hapo kuna wamama wawili.
So uko short tutampata huko.
Daktari amesema wako huku, kitu na uhakika naye daktari atatusaidia. So ndio huyo hapa, kumbe amesimama huku nyuma.
Ndio hiyo.
Ndio yule pale amekaa. Director umemwona? Acha tu tuende pole pole, sijui sasa huku guys we can see amekaa huku kwa peke yake. Ni kweli anaweza kuwa labda kuna mawazo, lakini let's hope atatuongelesha. Kandi,
Sasa mmenifuata.
tumekuja kuongea na wewe.
Kwani tunaongea sisi wote?
Okay, tuko hapa na Monty na Alan.
Kazi ya Monty.
Hapana, mimi sasa, mimi hapana, mimi tutashinda
Hakuna mtu mwingine.
Yo, si utulie, unaenda wapi?
tumeongea mpaka lini?
Tulia hapo.
Ah, we, tutashinda tumeongea mpaka lini?
Kwanza ulikuwa umekaa chini, si tulia ama ulikuwa umetulia. Acha joto mingi. Excuse yako pale ilikuwa kulikuwa na watu wengi, si ndio bro? Sasa hapa hivi, hapa hakuna watu. These are free space, sawa?
Kwani hao si watu? Kwani hizi ni miti zimesimama?
No, tulia.
Na umerudi tu na hizi makamera na ma microphone.
Tulia, let me talk. Sawa, tulia, let me talk, sawa. Acha niongee. Nasikia, acha niongee.
Sasa
Excuse yako sasa hizi ni gani? What's your excuse sasa?
mnanitafutia?
No, what's your excuse sasa hizi?
Nani amewaambia kwanza niko hapa?
That doesn't matter, ametuambia tuko hapa.
Ah ah.
So, that does not matter.
Kwani mnanifuata
I
Ndogo, hakuna
nyuma?
matter.
mahali unaweza enda.
I matter mtu wangu pale mwenye atuambia uko hapa. Kenya tuko hapa,
Hapana.
Tumekutrace mpaka tukakupata.
si tumekutrace, unaona?
Ati mnanitrace. Kwani nyinyi ni Mungu? Mnanitrace aje? Kwani are you angels?
Oh, huyo anaongea aje huyu?
Hata Mungu huwa anasaidia.
Kandi, sijaribu ku cool down usikie kwa nini.
Na cool.
Just calm down madam, relax.
Cool tu.
Mbele ya watu mimi ma microphone ziko hapa na ma hizi vitu.
Sijui nini umechachisha. Ha? Wewe umetuona ah.
Jaribu ku cool, Kandi.
Hapana, hakuna cha kukula hapa.
Tulikuwa na unfinished business, that's why tumekuja hadi hapa.
Hakuna business tuna make na wewe.
Hii ni business lazima tumalize, unasikia?
Hakuna business tunafanya na wewe.
Lazima tumalize, unasikia?
Hakuna. Sasa unafikiria mimi, sasa mimi nikae na wewe, si ndio?
Tulianza na wewe, lazima tumalize.
Watu wanibebeaje?
Mbona umefunga biashara yako?
Hawezi cheza vile unataka kucheza hivyo, unasikia?
Hadi mshatoka kwa kazi yangu?
Eh, tumekuwa huko tukapata
Zi.
Okay.
umefunga na tukaambiwa umetoka.
We've been there, tumekuwa hapo hivyo. And by the way, hey.
Kandi, kwani hutaki tena Monta ama shida iko wapi?
Simtaki, ana do, ni nini atanisaidia kama ako hivi?
Kwa nini?
So all this while it's all been about money, si ndio? So ulikuwa tuna me just because of
Sasa Natalia atakula?
So unaongeaga pesa.
the cash. Huh?
Natalia atakula nini?
No, we usijali kuhusu don't worry about Natalie,
Wewe Natalia atakula?
Azi.
unasikia?
He, hapana.
Usijali kuhusu Natalie. Hiyo haimatter.
Na makamera We kwanza ufai kuniuliza
Na Natalie mwenyewe ako wapi?
Ja, kwanza bedebo, hebu niulizie hiyo swali.
maswali wewe. Hebu kwanza hata usonge mbali na mimi kabisa.
Na madam, wewe simama hapo. Hakuna mahali
Sitaki
Mimi niko
unaenda.
saizi
Mimi
hapa mpaka dakika ya
mimi.
ndo niliwaita hapa.
mwisho tusaidiane.
Mimi ndo nimewaconnect mkuje hapa.
Tunasaidia na nini?
So nataka usimame hapo hivyo.
Huyu atatusaidia huyu sasa huyu. Pia huyu amesema atakusaidia
Hawezi kusaidia na chochote.
Ha?
huyu. Amesema
Hawezi
So hivi
atakusaidia.
saidia.
ndio vile unaongea saa hii, eh? Hivi ndio vile unabonga saa hii.
Huyu atakusaidia huyu.
Hawezi saidia, hawezi kusaidia.
Hivi ndio vile unabonga saa hii.
Kandi, jaribu kurelax.
Hmm? After all we've been through, hivi ndio vile ndio sasa unaweza ongea Kandi.
We haven't been through.
Huh?
We, mimi, wewe. We jipe shughuli.
Mtu wangu miaka ngapi?
Hamjakuwa through na yeye.
1 2, miaka 3 boss.
Ajipe tu shughuli. Ajipe tu
Mtu wangu nimekwambia nilikuwa kwa cube yangu nimeweka picha yake na mtu yuko ukuta manze. Nikiamka kila siku asubuhi nikiasha light, hiyo ndio vitu macho yangu nakutana nazo za kwanza.
Yeah.
Hizo ndio zinanipea nguvu, najua kuna watu wako huko na ndo wanapata motivation na kwenda fanya kile nafanya.
Na mimi ajua mwanaume ni wale wale.
I've been sending money bro, nasikia?
Mwanaume ni ule ule.
I've been sending money all that time for 3 years.
Sasa wewe nakushukingi wewe.
Aya, unamshuku.
Unanishuku nini? Unanishuku on what grounds, huh?
Unamshuku amefanya?
Amshukingi juu ni mwanaume.
Ah, on what ground unanishuku nini?
Mwanaume ni wa kushukiwa.
So just because I'm a man unanishuku on what grounds?
Yes. Grounds zangu zote.
Grounds zako gani?
Ulikuja bila kuniambia.
Hebu ji-explain unanishuku nini?
Ulikuja bila kuniambia.
Mimi kuja bila kukuambia, hii hata haifai kuwa issue by the, unaona? You are the wife hapa hivi, unasikia?
Hauna kitu sahi. Eh?
You are the wife, I'm the one providing.
Sahi twende niseme mtu wangu, mtu wangu, mtu wangu, mtu pesa iko?
Relax, tulia.
Mtu
Tulia, acha
Sema
wangu ametoka
niongee.
mtu wako.
ng'ambo.
Tulia, acha niongee.
Ametoka ng'ambo, pesa iko wapi kama hiyo ng'ambo iko na pesa?
Acha niongee. Relax.
At least amekuja akiwa sawa. Kuna watu hukuja hadi wako na shida, wengine wanakuja
Chill. Nimekwambia unyama, nimekwambia utulie.
Heri angekuja tu akiwa na shida juu sasa hata.
Oya. Huh? So it's all been about the money. Hmm?
I think so. Mi sijui.
Sasa juu saizi pesa imeisha, tena Monty sasa hakuna. Hmm? Kila kitu down the drain.
Mi hata unanibo tu.
Na kubo.
Eh.
Ah.
Uh-huh.
Na what about the time ulikuwa una receive? Zile time confirmations kwa zile kwa simu yako, mbona kubweka, mbona uko unabweka time?
Hebu please unanichokesha tu hata.
Kwani mshaikuwa na
Unanichosha.
Eh, manze mimi sitadanganya juu yenyewe.
differences kwa hii relationship yenu?
Hapa ndo hapa ni manda kuchemka manze juu yenyewe.
Hebu muulize. Juu yeye ndo anafaa kuniambia.
Eh, mtu wangu it makes sense bana mtu wangu.
Alikuja bila kuniambia.
Dema hizi nitoka nataka kuni ai, hawezi sema unataka kunitoka.
Eh? Next thing ni nyinyi na ma microphone na makamera. Nashanga ni nini? Ni nini mnataka?
Kandi, sijaribu kurelax Kandi.
Ah, hawezi nitoka hivyo mazee.
Basi sikiza kazi ya Monty.
Ai.
Juu ni yeye mlikuja na yeye airport.
Hawezi niambia ai. Huwezi nishow hapa hivi.
Yeye mwenyewe hata muulize kama alikuwa anajua kama anakuja.
Ati? Ha?
Ni wewe ulimwambia.
Alafu
Aya, I have a question for you, si ndio? I have a question for you. Tukiwa huko hivyo, ulikuwa una insist.
hata hakuna kitu ya maana ataongea.
Ulikuwa una insist, ha? Ulikuwa una insist nini nafanya huku, si ndio?
Kamera sasa anataka nini?
Ningebaki huko nifanye kazi.
Sasa tunamulikwa juu ya sasa hii ni ya nini?
Achana cameraman, nasikia? Mbona uko irritated hivyo na kamera?
Is it a must camera?
It's like you're hiding something. Ni unaficha unataka kamera ikuone.
Hatuwezi ongea mimi na wewe kama ni kuficha.
Hapa hakuna tunaongea saizi, hapa ni open. Mambo saizi vitu hapa zimefunguka.
We.
Kila kitu leo tunamaliza hapa hivi.
Mambo zinakwanga za watu wawili. Tulipenda na watu wawili, tukupendana na makamera manamba.
Mambo ya watu wawili gani? Umesema mambo ya watu wawili gani?
So si
Ai,
Umesema hapa saa hii.
tunakuja kuingilia.
Sikia. Ah ah.
eh. Kwani na kama ni hivyo pia muende mng'ang'ane na nyinyi huko.
Oya, kama I'm not wrong. Kama I'm not wrong, si amesema na mbo. Amesema na mbo, si ndio?
Eh, unaongea vibaya.
Amesema whatever we had.
Si uongee vizuri na ni husband yako.
Sikia, amesema whatever we had imeisha, si ndio? Tena saa hizi mambo ni ya watu wawili.
Si husband. Husband.
Watu mambo ya watu wawili gani?
Kandi, jaribu kurelax Kandi.
Wewe ndio umesema saizi hapa mambo story yetu imeisha. Saizi sina pesa, hautaki story yote na mimi.
Bedhe mngeelewana, tutoke hapa tuende tukae vizuri, tukae tuongee.
Unasikia? Tena inakuwaje tena mambo ya watu wawili?
Tujue shida iko wapi.
Wachana na cameraman.
Lakini Kandi unaongea tu una hasira.
Watu wanaongea hapa, nataka ujibu swali yangu.
Jaribu kurudi chini.
Why mbona ulikuwa una insist so much nibaki kwa nifanye kazi? Mbona utaki, mbona uko unataka nikuje ground?
Ututafutie.
Niwatafutie.
Ututafutie mimi na Natali.
Na wewe mwenye nakutafutia ndio saa hizi umeshaniruka hapa. Si saa hizi sina ganji.
Eh, juu wewe mbona ukikubali ukafukuzwa basi uko kwenye umetoka.
Unataka kunitoka? Acha nikwambie tu sasa ifanyiki mtu wangu. Wewe iwezi kuwa hizi ganji imeisha na ganji yangu tena imeisha kwako. Alafu ndo unaambia unataka kunitoka madam. Hiyo ni uongo. Nasikia?
Ganji ni nini?
Do.
Oh.
First of all, nataka tu kwanza unionyeshe all those investments nilikuwa nakutumia while I was away. Zile investments zote nilikuwa nakutumia, at least show me just hata kama ni 1% nionyeshe,
Ziko wapi hizo vitu?
Vitu zinakuwa na matumizi.
nionyeshe Monty ile do ulinitumia nilibuy shamba mahali fulani. Monty ile do ulinitumia I put up a business, ama unionyeshe ndio ile duka uliweka pale, nionyeshe at least hata nione.
Si duka ndio hii mmetoka kwa duka yangu.
Wapi iko wapi hiyo duka?
Simetoka
Twende huko
Oya
kwa duka
basi
bro, you've been to
yangu.
tuone.
that shop. Umeona nini hapo?
Nafungua duka yangu nyinyi muingie.
Oya, unaongea aje
Na si ni bwana yako,
Ha.
madam?
muonyeshe duka.
Hakuna hapa cha bwana na cha bibi.
Ah, acha ufala kwa nini?
Hakuna cha bwana na cha bibi hapa.
Acha hizo ujinga unaninia hapa hivi. Bwana
Bwana anatoka wapi? Bwana ni Bwana Yesu.
hebu kwanza leta hii simu hapa.
Hebu niache. Ah, niwache simu yangu.
Nini? Leta hii chenje oya.
Mwache, mwache
Msifight.
Leta hii chenje.
Monta.
Ni nini oya?
Yangu.
Mwache.
Hii ni pesa yangu bana. Hii ni do yangu oya.
Simu yangu.
This is my money bana.
Ona umeniharibia simu.
Hii ni do yangu bana.
Mwanaume anakuangaje? Wewe kwanza hebu acha kurekodi
Ay.
Leta niwashikie simu msiharibu.
hizo kitu tunarekod.
Hii ni do yangu bro.
Msifight.
Hiyo ni do yangu bana.
Tungeongea kwa uzuri, tungeongea tu kwa uzuri.
Kuna wewe mbona anataka kunifanyia hivyo?
In fact hizo vitu cheki. In fact hizi vitu na oya bro, cheki with all due respect bana oya.
Cheki Monta, tulia. Eh. Tulia, tulia, tulia Monta.
Huyu ni nani wako? Ni nini unashinda unapiga gada hapa hivi?
Tulia Monta, tulia, tulia, tulia.
Hakuna oya, acha kunishika bro,
Okay, mngeacha hata tukae tu
Tulia
usinishike.
kwa uzuri tuongee.
tu Monta, tulia. Sawa.
Usinishike man. Acha kunishika.
Wacha basi tuongee, tulia Monta.
Acha kunishika.
Tulia Monta, Cuzo, tulia.
Nimesema acha kunishika boys.
Kandi, tumeongea na husband yako kwa
Usinishike.
Hapa hakuna kuongea.
uzuri.
Acha kunishika
Kwa
Na mimi
boys.
uzuri.
siongei na yeye, ameniharibia simu.
Ndio hii
Anataka
Tulia, tulia
simu yako nimekushikia
nini ingine?
Nini?
hachukui.
Vunje, vunja
Nini?
Tulia Monta.
yote.
Hiyo simu ni mimi nilinunua, ni unapiga kelele? Ni
Vunja.
Tulia Monta.
mimi nilibuy na do yangu.
Vunja kwani?
Kandi.
Oya, leta utenje hapa madam nikuonyeshe vile si ufanya.
Ai, wewe natambua nini?
Hapana, wacha nimshikie, wacha nimshikie juu niko naye ni safe.
Shika kwanza hizi bid mbili hizi. Fuck you.
Kandi, ndio hizi ni trust, hakuna mahali tunaweza enda nazo.
Hizi ni unajua kwanza in fact ah? In fact kwanza, ha?
Ashaharibu. Ashaharibu.
Tutakutengenezea, tutahakikisha wewe umerudishiwa.
Ha?
Taki
Msifight,
Cheki.
hiyo mambo yenyu mkae
tunaweza ongea.
Unajua in the first place kwanza unaweza vitu umevaa.
nayo.
Unaona vile umejivaa hivyo? That's all me.
Pesa yangu.
Kutoka juu hizo unaona hizo unaona hizo mkia za farasi umeweka kwa kichwa.
Pesa yangu. Hebu angalia venye nywele yangu inakaa wewe. Nywele inakaa kusukwa juzi.
That's my money. That's my efforts.
That's your money.
Hiyo ni sweat yangu.
Your effort. We.
Hizi vitu umeenda kununua hizi, hii ni do yangu yote.
Na hebu ende ukafanye kazi.
In fact naweza kustrip size juu.
Hebu acha kunipea.
Hiyo umevaa do yangu man. This all my money. Hivi vitu umeona do yangu
Tulia Monta.
Ah, we, hii pesa hii nguo ni yangu.
wewe. Unaongea nini? Bro, nataka tu kae
Tulia,
Hapa hakuna kitu
kando, unasikia?
tulia, Monta, tulia, tulia Monta, Monta, tulia,
yako.
Nataka ukae kando, unasikia?
tulia Monta, tulia.
Bro, let me sort my issue na mtu
Tulia, tulia.
Msitafight.
wangu, sawa? Unasikia kijana?
Tulia, tulia Monta, tulia Monta.
Hmm?
Tulia.
Let me sort my issue na mtu wangu. Wewe kukuwa hapa sawa?
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Wewe ni Cuzo man.
Tulia Cuzo.
Ni unani hold nini? Unani hold nini?
Tulia Cuzo.
Mngekuja tuongee kwa uzuri, msikuwe na
Cheki madam, cheki.
Hapa hakuna kuongea na uzuri, kaa
Ah,
Relax, relax mazee.
huko. Kwenda unaenda
msifight, msifight,
Acha kuni hold mazee.
sasa.
msifight.
Acha tumalizane na mtu hapa saa hizi.
Ah, Monta, wewe tulia tu kwanza.
Hakuna cha kutulia, unanipiga guard.
Kwa fight haiwezi solve kitu yote.
Mbona unanishika nini?
Sasa unaona huyu ndio mwanaume anataka kupiga mwanamke ndio?
Toka jo, songa huko.
Ah, kwenda.
Wewe ni nini? Mimi nataka tu nionyeshe, unasikia?
Lakini imagine mkiongea vibaya, kuongea kwa uzuri,
Ah.
Huh?
msifight.
Mimi simtambui saa hii.
Mngeongea tu kwa uzuri, mngeongea kwa
Cheki, unacheki hizo do zangu zote za nini?
Na hapa hakuna kuongea cha uzuri hapa.
Bro.
Okay, Kandi, si tuoneshe mahali ulikuwa unaishi, tukuje tuende tukae chini tuongee, mtoto ako wapi, babake arudishe.
Hizi ni nini mazee? Ah. Mwambie atushow, mwambie atushow.
Si ndio mimi naishi. Mnataka kuona nini ingine?
Ha?
Unaishi wapi? Nyumba iko wapi?
Iko kwa nyumba.
Oya, I am very sure nikienda kupiga hesabu do nimekutumia, I'm sure nimekutumia over a million Kenyan shillings saizi.
Hey. Na sasa kwa
Na
It's been
nyumba
reverse basi uchukue.
3 years, unasikia? Sikia vile anaongea, unaongea aje?
Suzi reverse. Wewe usishike.
Unaongea aje?
Ngoja kwanza Monta.
Kandi, hebu ngoja tukaeni hapa tuongee tuelewane.
Nini?
Sasa ukisema kwa nyumba, kwa nyumba iko wapi hiyo nyumba?
Unasema nini wewe? Chunga vile unaongea madama, cheki sawa, chunga mdomo, unasikia?
Iko kwa nyumba.
Na mtoto ako
Ah.
Naweza kuchapanisha vibaya sana hapo hivyo, ona bonga aje wewe.
wapi basi?
Chapanisha kwani
Si huyu ni babake, si utuonyeshe babake.
Wewe maskini nishako enrich hizi ndio mdomo unaongea nayo hapa wewe.
ulinizaa nini? We usiniletee.
Ah, msifight. Sawa, Kandi simama hapa na msiongee kwa ubaya tafadhali.
Hmm?
Tuko hapa
Wewe ulitoka kwenu kama una kitu mtu wangu.
Huyu ndo ako na ubaya.
Ulikuwa una trace miguu tupu hata uko unajua flota ni nini.
Ah, we, kwani wewe na wewe ndo ulinivalisha pampers nikizaliwa kwenda.
Nishakupeleka na rada za tao. Fala, wewe nishakuleta tao nimepeleka na rada siku hizi at least akili imefunguka. Hebu unatingisha kichwa hivi na mbekaa unasikia kitu hapa juu.
Nasikia.
No? Hakuna kitu hapo.
Nasikia.
I'm sure hata ukiweka kichwa hivi hizo macho senge uko na juu.
Na nasikia maisha yao wewe kwenda, wewe hata hakuna kitu ya maana unanipea
There is nothing here, huna akili. Ha?
nilidhani tukikuja hapa tunakuja tuongee kwa
hapa.
Yo.
uzuri Kandi.
Hapa kuna kuongea.
Imagine tumekufuata from the airport tumekuja hadi hapa na hatuwezi ongea bado.
Mwambie ajipe shughuli. Wewe ambie wewe ajipe shughuli. Aache kushinda ametafuta tafuta watu na makamera hapa na hizi vitu.
Shughuli gani wewe? Hakuna shughuli najipa. Shughuli gani?
Shughuli gani?
Shughuli gani najipa?
Mimi sijui mnanipatia ma microphone za nini?
Eh.
Huyu mtu ajipee shughuli.
Oya, sikia madam,
Tulia Monta, Monta
Ache.
sikia madam, sikia madam, nasikia.
tulia tu sort. Tulia tu sort.
Kandi, aki hebu kujeni tuongee kwa uzuri.
Sikia. Ha?
Imagine time itaisha na hatujaongea.
Acha kunipima vile unanipima hivyo, unasikia?
Kandi, ungetuambia nyumba iko wapi?
Acha kuleta ujinga unaniletea.
Masaa iishe.
Kuzobu tulia Monta,
Na mimi nyumba imekaa kwa nyumba.
Sawa?
tusolve maneno.
Ha?
Tulia, kupigana
Eh.
Ati?
Eh.
itatengeneza kitu.
Oya bro.
Tulia kwanza Monta.
Nakuomba kitu moja.
Kupigana ita solve issue.
Ah, nakuomba kitu moja.
Kupigana ita solve issue.
So I need to clear something up hapa saizi.
Si unataka kupigana?
I need to clear something up.
Ni nini nakuliwa?
Ungemwacha waongee.
Hapa sahi.
Sasa
Ni nini
Sawa.
Sasa hiyo
tuongee
nasafishwa?
wataongea, hiyo watapigana,
tusaidiane.
Mimi
Number one.
wataongea.
uji wa nyumba ndio inasafishwa.
Ah ah.
Mimi sijui kama mtu usafishwe mimi.
Number one. Tulia. Number one, let go of my hand. Achana.
Eh.
Ah ah, let go of my hand.
Sawa, nimekuwa.
Sawa. Number two, huyu ni mtu wangu, sawa.
Najua.
Mimi najua mahali tumetoana. And I know what I'm talking about.
Mimi hakuna mahali tumetoana, mimi nimetoka na mtu wangu.
Hiyo kenye nasikia, wewe huwezi sikia kenye nasikia. Mimi ndo naisikizia hapa.
Lakini si umetulia, sio unataka kufight.
Because I know, I know, I know nini nilikuwa napitia huko.
Kufight na solve kitu Monta.
Then I come back home alafu ndio kenye napata.
Achana huyu.
Ha?
Tunakwambia tulia tutengeneze maneno, tulia tutengeneze maneno.
Achana yeye. Huyu hakuna kitu ya maana analeta huyu. Ni nini amefanya?
Hii ndio tunabonga saa hii.
Unajua ni bwana yako unaongelesha hivyo.
Ah, we.
Ni watu kuwaje?
Kandi, hebu jirudi uone akiongee kwa uzuri.
Eh, mtu wangu maze, mapenzi walai ni ajikuta.
Sijikuta.
Ni waijikute sure. Eh, walai brother, brother.
Tulia, tulia, tulia.
Ukiainikuta na msichana mtu nimesimama mahali boys. Walai mniue.
Na mimi Mungu anisaidie, nisaitaka mwanaume kama huyu.
Walai tafuta mbogi mnikate tafuta mbogi mnikate tu maviboko hadi nianguke maze.
Hey.
Sasa yeye amekuwa mwanaume kama huyu.
Mkiainikuta nimesomesha dem story ya mapenzi.
Ah, kimwanaume
Walai mnimade.
Si mwanaume.
ni wapi anasaidia?
Walai hiyo siku mnitoe roho na hiyo siku mkipata tena ati nabembeleza dem mahali hata kwa ati sijui tupelekane
Kandi.
Kwa nini unanibembeleza?
mahali. Ha?
Oh, guy.
Buda, effort yangu, jasho yangu.
Eh, msichana ni wa wapi?
Bro.
Kandi, humble yourself.
Bana Morio uko na matusi ya matusi zingine.
Wewe wacha kwanza kuniitaita.
Ongea tu kwa uzuri.
Mtu wangu natemewa mpaka mate man.
Mimi sijui mmetoka na yeye wapi.
Ha?
Sijui na sijui.
Eh.
Yo, ukiona hata mali nalala.
Wewe ni yake. Ah.
Mali nalala mtu wangu asubuhi kazi naamkia bana. Alafu ati do, mtu mwenye anatumia pesa ndio huyu. Angalia, huyu ndo alikuwa anatumia do.
Si mwanaume aliumbwa sweat. Kwani aliumbwa akae?
Huyu ndo anatumia do. Ha?
Eh.
Kwa unajua kuna swali ulikuwa una evade.
We, mwanaume anafaa kutafutia mwanamke na ukamwongezea mwanamke mwingine na hata aliwe.
Ah, kuna swali ulikuwa una evade huko. Funga mdomo. Wewe unajua
Monta,
Niambie kwenda.
unanikasirisha wewe. Wewe unajua unanichemi. Wewe unataka kuchapanisha wewe.
Monta, kama hivi nikwambie Monta, kama hivi nikwambie.
Wewe kuchapanisha mbaya madam, unasikia?
Monta, kama hivi nikwambie
Niache.
Oya.
Monta.
Eh, mngeacha tuongee kwa uzuri.
Sawa.
Kandi, tuambie mahali mtoto yuko, nyumba iko wapi? Twende
Madam, unajua seme madam.
Nyumba iko kwa nyumba yangu,
Tulia tunaona ni nyumba.
Cheki.
mtoto ako. We jueni ako.
Madam, wewe sasa unajua imefika point. Hata nikuita hapo unisaidie shule lakini unakaa sasa unisaidie. Wewe sasa unaharibu sasa ufanye ni unyamaze. Nimalizane na huyu madam hapa hivi oya.
Wewe usikuje hapa.
Wewe kuja hapa wewe nini?
Niache.
Sasa mimi nikiambiwa niondoke nitafanya nini?
Monta tulia.
Nini oya?
Monta tulia.
Hebu niache wewe.
Monta tulia.
Wewe acha nimalizane na huyu madam.
Wewe uko na haki gani ya kunishika?
Wewe nipate tu 15 seconds na huyu madam sasa niambie nataka
We.
Tulia, tulia Monta, tulia Monta, Monta tulia.
kusikia hapa sasa nataka kujua.
Tulia.
Yo.
Tuongee tu kwa uzuri tuelewane.
Mimi naweza kustrip hapa sasa hizi urudi kwenu vile nilikutoa kwenu zile ngozi ulikuwa umevaa zile oya.
Sasa wefanyaje? Kwenye ulitoa hawa, enda na wao, sawa?
Zile
Na mimi usishinde umenifuata fuata.
oya bro, cheki bro, hebu niache.
Tulia, tulia kama utusaidie.
Niache mani trace huyu mtu nimalizane na yeye.
Sasa juu ametuacha alafu.
Tulia, tulia.
Maskini ameshapata matako zimemea soma za kiburi, si ndio?
Sawa,
Tulia Monta.
Na do yangu.
ndio simu yako.
Do nilikuwa nasolia. Wewe leta simu hapa naenda wapi na hii simu?
Hakuna.
Wewe pia unapeana simu madam, dadako ni gani na wewe pia?
Acha tutaongea tu na yeye.
Kwani nilikutia nini hapa?
Tulia, tuende hivi.
Ah, ah, acha tumwachie tu simu yake juu sasa kama hataki
Tulia tuende. Tulia, tulia tulia tuende kwa.
Sawa.
kucooperate tutasaidiana aje?
Bana, mimi najua vitu zingine mimi sipendi. Saizi ni nini boys?
Sina nakwambia tuende hivi tutabonga.
Ah, zi jo, zi, it's not nice man. Zi.
Itabidi sijui msiende, wacheni tuongee tusaidiane juu sasa mkienda hatakuwa tumesaidiana.
Ah. Ah.
I think tutaita daktari sasa juu we nao wamekuwa wagumu zaidi.
Ah.
So guys,
Really?
I think ibidi tu tuite daktari juu sasa.
Ah.
Okay, Monty, hebu wacha tuchukue mic kwanza. Tusistukie hadi hizi zimeharibiwa tu tukiwa huku. Sawa.
Ah, bana oya, hata kama ni wewe madam. Nataka tu put yourself in my shoes.
Acha naweza kushikia tu, haina shida.
Wewe unaweza sikia aje? Wewe unaweza sikia aje? Ha?
Mm.
Wewe unaweza sikia aje kama ni wewe?
Mhm.
It's not fair manze, it's not fair bana, on any grounds bana. Hii hata kuna vile mtu anaweza jitetea. Ile dote nimekuwa nikituma hakuna hata progress moja inaonyesha ati ndio imefanya kitu hapa. Angalia vile ameparara in the first place. Huyo anakaa mtu mwenye ako na pesa, hata wewe ukimwangalia vizuri, anakalia mtu ako na do.
Ni kama hata hii pesa kuna mahali inaenda.
Amekataa kunionyesha mtoi, mimi ndajuaje afya za mtoi wangu? Ndajua hata kama mtoi wangu najuaje kama my kid is alive? Ndajua hata kama mtoi wangu sijui hata machanisha na mtu na ndume fulani mahali na nimestikia mtoi.
Ndio maana nimeona tuachane na yeye kwanza, wacha tuinvolve daktari.
Mbona unajua mmemwacha ameenda, haja ni show the fact mimi hata nitaka tu nijue mahali mtoi wangu wako, unaona? Mimi nataka tu nijue where is my child, where is my kid?
Tutahimiza daktari sasa.
It's the only thing I want to know.
Sawa, itabidi tuongee na daktari tu saa hii saa hii. Relax tu. So guys, let's cut for now. Tuachie tu hapo by the way. Cha tuongee na daktari tujue ni aje, tuone venye tunaweza harakisha na kukimbiza hii mambo.
Yeah.
Juu sasa hii ime cause commotion, watu wamekuwa hapa sasa, imeeka kama attention saa.
Ah, si fair mazee. Alafu hapa itakuja issue ikisha escalate, mnakuja kusema mabocha ndo wabaya. Cameraman wako hapo hivyo, wako hapa hivi. Nani ako makosa between mimi na wewe madam?
Tumejionea, but for now hatuwezi judge, lakini acha tuongee.
Sasa hata nikiamua nifuate, sasa nikiamua nitrace madam nimchapanishe mahali, nitakuwa mwenye makosa.
Ah, usimpige, usimpige, wacha.
Nitakuwa mwenye makosa.
For now usimpige, usimpige.
No, hiyo ni kama mtu ananitumia bana, na mimi siwezi kubali kutumiwa bana. Hiyo is a no bana. Hiyo nimekataa kama mwanaume.
Acha tuongee na daktari. I'm very sure tutasolve.
Siwezi kubali maneno kama ananitumia bana. 3 years of good work. 3 years of hard work manze juu. Mandaration huko manze watu wanaongelesha vibaya manze, hata chakula na kula ile si chakula huko hivyo manze. Ati nawasolia watu wengine hapa. Alafu before I come back to mtu aniongelesha shonde. Nisha enrich maskini. Mtu nilimpata hata kama ana kitu.
Usimuite tu maskini, wacha juu ni bibi yako, muheshimu.
No, ule ni mtu wa ground kama ana hata kitu yoyote, hapo anajua hata kuandika jina yake mahali unaona.
Muheshimu tu, na sahii watu wameanza kutuangalia hapa wanakaa.
Hiyo hapa unamuona hata hizo kiburi, it's all my effort. Sasa saizi akianza kuongea hivi mazee, mi si uonge inaniuma. And I feel very bad. Inaniuma kabisa, inanichoma, naisikia kwa joints zote, mali niko hapa, nasikia tu kuexplode.
Yeah, sorry for that. Nimeona hadi ukijaribu kujicontrol. Actually umejaribu lakini si vizuri kuwa na fight.
Si fair. Ah, it's not good. Zi, huyo mtu kama anafaa tu kunyoroshwa juu it's not fair. Kijana yenyewe hawezi kuwa anavunjikia huko.
Ah, msipigane, unajua mtashikwa hapa, unaona ni public place, hata mtashikwa na polisi.
Wala watu si ati unaona si ati huko mali tuko tunasikia vizuri. Huko tumeenda hustle, lakini hiyo hustle ni hustle kama hustle mtu wangu. Sisi kama wa black boys huko tunafanywa mbaya, tunaexploitiwa.
Si kila mtu anaelewa.
Lakini tunaweka tu vichwa chini, tunakubali madharau, tunakubali underation, unakubali mtu akukanyage tu mguu, mtu akuteme mate. Lakini unakanyaga tu chini for the sake ya hiyo check end month ingie. Juu najua I have a kid huku hivi. Mtu anajua my dad is somewhere anasaka. Mtoto akitaka atasema waambie daddy amnunulie. Sasa ndio mimi nimerudi hapa hivi. Umeona ke nimepatana na? Umeona issue napatana na? Sijaona hata mtoto wangu, sijui hata afya za mtoto wangu. I don't know kama ako alive, kama amekufa, kama hata ako hapa. Sijui. But hiyo ndo kenye hiyo ndo kena distress heart yangu sana.
Nyumba yenyewe ndio hiyo tunaambiwa ati guys, ati anaishi kwa nyumba nyumba nyumba. Nyumba yenyewe hataki kuonesha.
Nyumba gani? Wewe umeona hiyo nyumba? Umeona hiyo nyumba?
Hata duka yenyewe imefungwa.
We've gone to those shops. Umeona shop imefunguliwa?
Imefungwa.
Zimefungwa zote. Wewe kuanzia tukitoka pale airport umeona vile amekuwa akievade question vitu namuuliza uliza. Which means there is something she's hiding. Kuna kitu ananificha hapo. And that hiyo kenye hiyo that which is she's hiding ndo nataka nijue ni nini anaficha. And I'm sure si kitu mzuri. Na I'm sure mtoto wangu ako related kwa kenye anajaribu kuficha.
Acha tuongee na daktari for now, mimi nitakupromise.
Mimi hata mnajua mkinisaidia sasa nione tu mtoto wangu hata tu nimhug nimuone tu hivi itakuwa sawa.
Acha tuongee na daktari tuhakikishe leo maybe tumepiga another step usikue.
Ah, it's not fair. It's not fair mnafanya, it's not fair mnafanya boy child hapa nje. Ah, mnafanya boy child hata ndio tumekubali Mungu aliumba binadamu atafutie mwanamke, sawa.
Acha tu
Lakini manzee kama hii ndio point saizi imefika. Hii ni exploitation bana, this is 100% exploitation bana, na kila njia, all directions. Unaona ame make it clear pale. Simon sina pesa. Amenitoka, hataki story zangu, anijui tena. Wewe umeona vile ni criticize pale hata vile nimevaa. Bana kuna watu wanatembea uchi hapo, kuna watu hawana manguo. Mimi hata at least niko afadhali. Lakini nakutana na madhara wengine like nika mtu hata hatujaipatana.
Acha tuongee kwa simu kwanza na daktari. Daktari ametuahidi atakuwa hapa.
Wow.
Hoping by leo jioni atakuwa amefika.
It's not a good thing mazee.
So guys, acha tuongee na daktari. We can end it there. Thank you so much guys. Thank you for the support. Kindly comment section pia mnaweza tusaidia. What should we do? Like nyi mnaona aje? Kunaweza kuwa ni nini inafanya Candy ana behave venye ana behave?
Ah, hii ni exploitation.
Juu according to Monty alituambia they were in good terms before. Hii time sasa wameachana, mmoja amerudi Kenya, mwingine amebaki outside Kenya, ndo kumekuwa na shida. Hizo miaka kidogo hivyo like one year inaweza kuwa imefanya akabadilika hivyo sana. But in the meantime naongea na daktari, hoping daktari atakuwa amefika, tuone tunasaidia aje Monty, because sahii anasema yeye kwanza anataka mtoto, vitu zingine zitafuata baadaye. Yeah. I know saizi hawezi tulia, ako na stress. Bye guys, acha tuende tuongee na daktari kwanza juu sasa imekuwa ngumu.